Wanawake kila jambo wataka kushirikiana, kujisomea atafuta kampani washirikiane. Ndio maana wakiitwa kwenye jambo la pamoja ni wengi kweli kweli. Akizuka Sharifu hapa kuna dua, ni wengi kweli kweli, wameumbwa kushirikiana. Lakini mwanaume akili yake imeumbwa kushindana. Ninavyosema mtapata mali, akili ya mwanaume ishasafiri, yaani mwanaume apelekwi pelekwi, mtapata mali. Kwanza yeye ana nini? Akili ya mwanaume ndio iko hivyo. Ndio maana mwanaume hata akimkosea mkewe ni mgumu sana kuomba radhi, japo haitakiwi. Kamkosea mkewe afu asema ah, basi samahani, hakubali. Ushindani, ushindani. Ukiongelea mapenzi, wapenda wanawake, akili ya mwanaume ina search yeye mwenyewe na wake zake au na mke wake vipi. Na saa nyingine waweza ukazungumza jambo la umuhimu, lakini ule ushindani wa mwanaume inakuambia bwana, unamuelewa anavyosema, shamuelewa. Na mara nyingine akili yako ikakwambia hata mimi naweza kusema kama vile alivyosema. Ni maumbile. Kwa hiyo ukipata mtoto wa kiume ndani, tambua umemleta mshindani mwenzio. Ndio maana unasikia watoto wa kiume, inshallah na mimi takuwa na maisha mazuri kuliko baba, takuwa na jumba. Watoto wa kiume wanawaambia mama zao, mama nitakujengea, nitakufanyia hivi. Wana akili ya ushindani, ushindani. Sasa hili ninalolisema, japo umeumbwa ushindani, hem kubaliana nalo. Kwenye hutuba nilisema mali na elimu vipewe kipaumbele. Mali ni kitu very important, kitu muhimu sana mali. Kuna baadhi ya watu ukitaja mali wanakunja uso, wanaona mali ni balaa kubwa, ni mtihani mkubwa, lakini hawabainishi ni mtihani mkubwa kiasi gani. Lakini mabwana, bila ya mali hatuwezi kufanya jambo. Kama si mali, tusingekuwa katika msikiti mzuri namna kama hii, tukawa tunamwabudu Allah. Hii yote ni mali. Shekhe letu hapa tumetajiwa jambo lake linahuzunisha, lakini mabwana, linahitaji nini? Linahitaji mali. Kwa hiyo anayekataa mali mwongo, kwa sababu dini hii inaweza ikaenda bila ya mali, lakini dini yenyewe inahitaji mali. Hakuna dola, hakuna uchumi ulijengwa bila ya mali na ilmu. Kwa hiyo ukipata mali, mshukuru Allah akupe uitumie katika njia za kheri. Sasa njia sita tukizifanya, insha Allah tutapata mali, na tukiipata mali tutapata pepo pia kwa urahisi. So miongoni mwa vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajikinga navyo kwa Allah, alikuwa anajikinga na ufukara. Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr wal-kufr, kwa sababu ufukara unamtia mtu ukafiri sasa hivi. Waweza ukamkuta mtu anatoa nasaha nzuri mimbar, alafu akitoka hapo anaenda kubeti. Namkuta shekhe kama mie, unamkuta kasino anaenda kutafuta mali. Yote yalomtoa msikitini na hutuba zote zile ni nini? Njaa. Wanawake wazuri wamejistiri, mara anaenda guest house kufanya machafu. Yote yalompelekea hapo sababu ya njaa. Na ndio maana Qur'ani nzima hakuna hata pahala Allah kawaahidi Waislamu Kuwapa njaa na ufukara. Hapana, ila shetani ndo ahadi zake. Maajabu sasa, Mwenyezi Mungu anatuahidi mazuri, yule anayetuahidi mazuri hatumwamini, yule anayetuahidi mabaya Ibilisi tumemfuata kwa njia za spidi kabisa. Sasa Waislamu, tukiwa ndani ya Ramadhani, haya mambo sita yafanye miezi mingine kwa spidi, lakini ndani ya Rajab ongeza sana, Shaabani zidisha, Ramadhani ndio ogelea kwayo. Mabwana, niseme nafsi yangu mimi nahisi kwanza, sijaja kwa mguu, sina mali, lakini sina hali mbaya, sina hali mbaya, na ninahisi miongoni mwa vitu vilivyonichomoa ni kauli ya wanawachuoni, inna lillahi nafahatin almubadara fataaradhu biha, Mwenyezi Mungu ana ofa zake, mkizipata msiziwache. Miongoni mwa ofa za Allah, almawasim khairat, kuna zile siku ukiomba dua inakuwa spidi, inakuwa ina nguvu, inasafiri extra mile, unasikilizwa zaidi na Allah. Yaani kuna baadhi ya nyakati katika siku za dunia, katika siku 360 za mwaka, kuna siku Mwenyezi Mungu ana huruma kubwa na waja wake, japo ukijikwaa tu umeumia, Mwenyezi Mungu anakusikitikia sana. Ukitembea juani tu linamshughulisha Mola wako. Ukilala njaa tu, mkitengana, hata vile vitoto Mwenyezi Mungu anavionea huruma. Yaani Mwenyezi Mungu ana huruma zaidi ya mama yako mzazi mara 70. Sasa kuna kile kipindi ukisema babe, ukisema babe, maana ya baby definition yake maana yake kubembeleza. Ukisikia babe, kubembeleza. Sasa kuna kipindi takiwa ujibebishe, ujibembeleze kwa Allah, na dua zinaitwa tafaulin, na dua za kimatendo. Kuna mambo ukiyafanya utachomoka. Jua linawaka na haliwaki nje, linawaka mpaka mifukoni. Si mnaona tupo msikiti mzuri, si mnaiona hali ya mwenzetu kachangiwa, lakini kuna mmoja hajanywa chai mchana, hajui itakuwaje wala usiku. Tumemchangia ndugu yetu mwenye hali hii, lakini naye anatamani apate hata shilingi 2000 ya kale. Watu wao tunao, tunao. Fa aina almafar, tukimbilie wapi? Mungu wetu sisi ni wa kweli kabisa, ni wa kweli. Na wanawachuoni mpaka wakasema bil ilmi wal mal, kwa elimu na mali ndo tutatoka. Walikuwa wanajua, lakini Muislamu anavyoitafuta mali hatafuti kama kafiri. Narudia maneno yangu, niko makama ya Mtume Muhammad. Tafuteni mali, ziko njia nyingi. Hizi njia sita, uhakika wa hali ya juu. Utake mwenyewe kuwa na njaa, lakini ufukara, umaskini ni vitu vya kusukumwa mbali. Lazima tuwe na nafuu, lazima tuwe na nafuu. Jambo la mwanzo, Waislamu, katika mambo haya ya kupata uchumi lazima utambue. Shekhe mmoja aliwatuma wanafunzi wake akaambia, wewe na wewe, kila mmoja atoke nje aliletee kivuli chake, kikamate niletee kile kivuli. Basi kila mmoja akijaribu kukishika kivuli hakikamatiki. Walikimbia spidi nyingi, kila wakienda, ambia bwana havishikiki hivi, twendeni tukamwambie shekhe havikamatiki. Wanarudi wanaenda mpaka kwa shekhe, wanafika kwa shekhe wanaona vinawafuata vile vivuli. Sema shehe, tulivikimbiza havikamatiki, sasa hivi tunakuja vinatufuata. Shekhe akawaambia, tilkumud dunia, hiyo ndio dunia sasa. Shika mawili moja huponyoka. Ukiikimbiza dunia kwa staili mnazozitaka, wallahi hamuikamati mpaka mnaingia kaburini. Jana nilikuwa na bwana mmoja zamani, Allah alimpa uwezo, kaingia kila kichochoro, kullu mursadin, kaingia kwenye madini katoka, kaingia kwenye mazao katoka, kaingia kwenye uinjinia katoka, Kachukua tenda kontrakta za barabara katoka. Kila siku akijaribu mbinu anakuwa na mzigo wa madeni. Anaambia shekhe, nadaiwa bilioni 5. Anazilipaje? Hali tete kabisa, hali mbaya kabisa. Nikupe ushuhuda. Mama mmoja kutoka nje, na sina haja ya kukutajia nchi gani, kaenda kona, kakunjuka, kakimbia hivi, kawa na madeni ya kutingisha nchi nzima. Akanijia, alivyonijia akaniambia, shekhe, na mlango wa madeni nimekwisha. Nikamwambia hujaisha, umekuja kwa mashekhe. Mashekhe ni kopi ya Mtume Muhammad, Mtume ni alama ya Allah. Hujaisha, njoo nikutengeneze. Wallahi wabillahi watallah, nikampa mbinu za kuishika dunia, ya kuidhoofisha dunia, akaondoka zake. Naweza nikakutajia Sudani, yeye ni raia ya Kenya, anafanya kazi Sudani. Miezi miwili iliyopita kaja nyumbani kwangu, hata nishamsahau, simkumbuki kabisa. Kanipa milioni 15 cash. Alivyonipa milioni 15 akanambia usije ukanishukuru, bado sijakupa. Nikamwambia vipi? Ulikuja ukanitengeneza madeni yote nikalipa, nikapokea mzigo, nimechukua tenda ya nchi nzima. Hii ni kama kufagia barabara, usije ukanishukuru. Ukinishukuru utakuwa umenikosea. Kuna mzigo unatoka, nikikupa ndio utanishukuru. Sallu ala nabii. Dunia. Kwa hiyo la mwanzo kabisa, anavyotafuta kafiri dunia, si wewe Muislamu unatafuta hivyo, utakuwa uipati. Kwanza dunia iambie, qad batattuki thalatha fa umruki qasir wa majlisuki haqir wa khataruki yasir min qillati zat. Iambie hiyo dunia. Kwanza dunia, nimekupa talaka tatu, la rajaata fihi, sikurudi. Ukiacha dunia itakufuata. Alafu nenda kwa yule ambaye ameumba dunia. Ana Allah, ana Allah, anta turidu wa ana urid wala yakunu illa ma urid fa in sallamta li al-amra fima urid kafaituka ma turid wala yakunu illa ma urid. Anta turidu wa ana urid. We binadamu unataka na mimi pia ninataka. Una yako mangapi utaka yawe, wala yakunu illa ma urid, yako hayawi ila yale ninayotaka mimi. Kinachotakiwa ni kipi? Fa in sallamta li al-amra fima urid, kama utasalim amri katika yale ninayoyataka, nitakutajia ninayoyataka. Kafaituka ma turid, nitakutosheleza, nitakuletea. Itakujia dunia wahya raghima, ikiwa muraghama, ikiwa huitaki itakuja kwa spidi, nitakutosha unayoyataka. Wa in lam tusallim li al-amra fima urid, kama hutosalim amri katika ninayoyataka mimi, ataabtuka ma turid, nitakusumbua, nitakutia madeni, utakufa vibaya, hutofanikiwa, nitakudhiki katika unayoyataka. Baada ya dhiki na mitihani yatakuwa, wala yakunu illa ma urid. Tadondokea unadaiwa riba, Muislamu, imamu, ustadhi, mekopa riba na yako hayawi, yangu ndio yatakuwa, kwa sababu ana jabbaru samawati sab'a wal ardh mithlahun, mimi ndo mbabe wa mbingu na ardhi. Dunia kaiumba, kaiwekea utaratibu. Tupate pesa. La mwanzo, dua utafaul. Jambo la mwanzo Muislamu yoyote aliyokuwepo hapa akalifanye hili, na picha aweka mbele yako siku zote afanye, lakini miezi hii mitukufu, Rajab, Shaaban, Ramadhani, zidisha. Yani Ramadhani, Shaabani, Rajab, si tunaitizama kwa wasiwasi, lakini hii ndio ya kututengenezea kila kitu. Yani Rajabu hii Mpaka hao waliokuwa mustashirikina wanaacha vita, wanaiheshimu Rajab. Wa Rajabu imeingia leo, hata Rajabu ngapi hujui, na hata dua ya kuomba hujui. Mbona miaka yote unaishia na umaskini? Kasema nani? La mwanzo, siri sita hizi, siri sita. Ayuha nnas, enyi watu. Hutuba ya mwanzo Mtume kwenda wapi? Madina. Mtume alipofika Madina alitoa ujumbe huu, kwa sababu mtu akiwa kwao hakubariki. Alipokuwa Maka pale hajapata heshima, akaenda Taifu hajapata heshima, alipofika Madina akapata heshima. Hutuba ya mwanzo ya kuwapa watu waliowapenda, hapa kuna password hapa, akamwambia ayuha nas. Ukisema nas, mpaka kile kinachozaliwa leo ile khitabu inamhusu watu. Enyi watu, Mtume tunakusikia unasemaje? Afshu salam, mwe mnasalimiana, wa at'imu ta'am, halafu muwe mnalisha chakula. Yani hutuba ya mwanzo unaingia Madina, Mtume unatuhimiza kulishana, kwa sababu watu wanasema walivyojaribiwa na Allah, fayaqulu rabbi ahanani, mtu asema Mungu ndo kaninyongesha, kanipa mitihani. Allah akasema kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadhuna ala ta'ami almiskin. Lakini Allah akasema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Kisha Allah akasema araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim, lakini wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Anaebisha siku ya Kiyama ni yule asuhulisha watu. Ukitaka ufunguliwe sasa hivi, kuanzia leo na Rajabu hii, sikwambii makubwa, cha mwanzo usile chakula cha mchana peke yako. Cha mwanzo ikiwezekana weka bango barabarani, anayepita hapa namkaribisha ale. Laqamun tadfa'u nakamatun Allah, tonge moja linafuta ghadhabu za Allah. Mtu wa kila chakula akibeba chakula akakiingiza mdomoni akafurahi akaridhika, Mwenyezi Mungu anafungulia baraka zisizokuwa na idadi ardhini na mbinguni. Ukitaka ufanikiwe, lisha sana watu, msikupeleke mbali. Mnakijua cheo cha Nabii Ibrahim, si mnajua kila mtume ana cheo chake. Cheo cha Ibrahim ni Khalilur Rahman, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilahu. Ukimwacha shekhe shekhe na imamu, ukimwacha shekhe shekhe na Sheikh Said, Allah amemuita Nabii Ibrahim kipenzi Khalil, na mtume akasema ittakhadhani Allahu khalilan kamittakhadha Ibrahima khalilahu. Mungu kanifanya khalil. Ukisema khalil ni khul. Ukisema mapenzi Kiarabu yana daraja 15. Kuna taalluq, kuna sababa, kuna ishq, kuna gharam, kuna shaghaf, lakini a'la alhub alkhul. La mwisho ni mtu kuitwa Khalil. Kwa nini Nabii Ibrahim aitwe Khalil? Kwa nini aitwe Khalil? Sasa jibu hili muulize Sayyidina Jibril, anamuuliza Mtume Muhammad, limadha ittakhadha Allahu Ibrahima khalilahu? Kwa nini Ibrahim kaitwa kipenzi cha Mungu? Akasema kwa nini? Asema li ta'amihi ta'am, kwa sababu analisha watu chakula. Na ukijua kulisha ni jambo kubwa, alikosea, Mungu akamrekebisha hapo hapo. Rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarat. Kisha man amana billah, watu wa Maka wape hivi hivi hivi, lakini waumini Mungu akamwambia umekosea. Wa man kafara faumati'uhu qalila, hata alokufuru mpaka siku hizo mtu kaja anataka ugeni kwa Ibrahimu, Ibrahimu akamlisha, kisha akamwambia samani, wama dinuka, We Muislamu? Asema ana majusi, naabudu ya nyota, moto. Ambia nenda zako. Kumbe si Muislamu, chakula wanakula Waislamu. Akaja Jibril akaleta itab, malalamishi ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam wa yu'atibuka ala ma fa'alta dhaka abidun ya'budu ghayra Allah mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Huyu mtu na ushetani wake mwache, siku zote Allah anamruzuku, we siku moja tu unamfukuza. Inna Allaha yuatibuka ala shanika, Mungu kakulaumu, hutofanikiwa. Ibrahimu alimkimbilia yule mtu, taali ya Abdallah, inna rabbi yuatabani ala shanika, njoo. Siri ya mwanzo, dua ya kimatendo. Waislamu mila hii mmeiacha kale, wazee wetu wa zamani. Unajua Muislamu hata akimpata mgeni haruhusiwi kumuuliza wewe unatoka wapi, unaenda wapi, siku tatu mfululizo asiulizwe mtu. Wenzetu wamefanikiwa. Kwa hiyo jambo la mwanzo, jitahidi kuwalisha watu, ila kwanza. Mimi ndani ya Ramadhani kuanzia leo naliazimia ili hali ziondoke za umaskini. Nani na nani analiwekea azma kuanzia leo atakuwa analisha majirani. Chai ya asubuhi tu, chukua hata watu wawili, njoo. Ukiwa unalisha watu, Mungu anakujazia hela mfukoni, anajua wengi watapona kupitia wewe. Mungu hampendi mtu bakhili. Bakhilun ba'idun min Allah wa ba'idun min rahmatillah, sakhiyun karibun min Allah wa karibun min rahmatillah. Mungu anampenda mtu mtoaji karibu. Ila kwanza, jambo la pili muhimu sana baada ya kitendo hicho ni jambo la wajibu. Kisha sali kachinje, fasalli lirabbika wanhar. Kuchinja kuna siri. Huyu Nabii Ibrahim yote kabeba yote haya. Nabii Ibrahim, unajua chanzo cha kumchinja mtoto, alikuwa anachinja mpaka watu wanaona wenda azimu. Watu wakamwambia, mbona unachinja sana? Ambia hii kuchinja ina siri, maisha yote hapo kwenye kuchinja. Ambia si kwa sababu unavyo. Akamwambia wallahi, hata ningekuwa na mtoto nikikosa cha kuchinja namchinja. Kuchinja jambo kubwa. Wanasema unajua mtoto nini wewe, si kwa sababu hujazaa. Baadaye akazaa, akakosa cha kuchinja, Allah akamwambia chinja mtoto. Mmeona hii habari? Akawa anachinja sana. Muislamu, kale kamshahara kako unakopokea 300,000, weka 100,000, nunua kondoo, chinja. Utaila, utaitoa sadaka, shauri yako. Allah anachotaka kichinjo. Katika ibada kubwa kubwa tulizozisahau kuchinja. Yaani we mpaka idi kubwa ndo unachinja, mpaka hakika ndo unachinja. We vipi Muislamu, ikiwezekana isipite siku chinja. Sisemi kwa vibaya, sisi tulikuwa markaz, tumelelewa. Waindi kila leo wanaleta mbuzi, wanaleta ngamia, wanaleta ng'ombe, kwa sababu shetani anatuchezea. Mnasema mbuzi wa makafara hao, makafara ya maisha. Hivi sasa ukipita kule mjini, masonara wakubwa wa madini wallahi ni wale waliokuwa wanaleta vichinjo. Mtu yeyote wa dawa na tablighi anajua hilo. Shekhe, ulijua hili? Hey. Wametambua siri ya qurbana. Jambo la pili, chinja. Mimi ninavyokuja leo hapa, leo nitalisha, nishachinja leo. Yaani nakuja hapa na chinja. Alina mjadala. Ili jambo la pili. Jambo la tatu la kufungua maisha yetu, unga na saba haraka sana. Unga kizazi, utatajirika wewe. Na hili ndio tumefeli. Tafuta ndugu zako wote wasogeze karibu. Ukitaka kusaidia, anza na ndugu wa damu kabisa, wasaidie, usikatane nao. Unga shangazi, lakini ukoo utakuombea dua. Mtume anasema man arada an yabsuta rizqahu, anayetaka arufishiwe umri, anayetaka aongezewe riziki ya ziada alikuwa hakonayo, faliyasili rahimi, aunge kizazi.
Wengi tumekatana. Una ndugu zako vijijini mpaka ukatambulishwa hujuani nao. Kuna msiba ndugu huendi. Unga kizazi na saba. Hii nondo ya tatu na mimi nayo. Ili nalo sana. Unga na saba. Hili jambo la tatu. Jambo la nne, simama sana usiku. Sayati asbabu nasru biqiyami layl. Ushindi wa mambo yetu, simama usiku, usimisi hata siku moja. Simama usiku. Unajua kuna mambo ya faraidh, ikusali sala tano hizi ni lazima, tumelazimishwa. Ulipe thawabu usilipwe, Mungu ana khiari, hii ni amri. Lakini kuna nawafil, kuna ziada, kuna extra hizi unajiongeza mwenyewe. Miongoni mwa ibada kubwa, ibada ya usiku, ibada ya mchana haijai kushindia ibada ya usiku. Mtume Muhammad alifanya qiyamu laili kwake ni faradhi ya lazima, kwetu kafanya sisi ni sunna. Hivi wewe watu wote Dar es Salaam nzima wamelala, wewe unaamka kuswali, unaona jambo dogo hilo? Alafu unaswali kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo kila anayekuwa na tabia ya kusimama usiku huwa mshindi. Mtume kapata ushindi sababu ya kusimama sana usiku. Aya zina idadi zinamhimiza asimame usiku. Hili jambo la ngapi? Jambo la tano. Hili ndo sijui nisemeje, ni salatu ala nabii. Jitahidi kwa siku, katika wakazi wa Dar es Salaam, wewe ndio mwenye kumswalia mtume kwa wingi kuliko mtu yoyote. Yaani mtu anayesalia mtume hana njaa, hana maradhi, hana chochote. Misala la Mtume Muhammad wa haraka haraka, kwa wale wanaonifuatilia kwenye mtandao, inawezekana hapa na washabiki na wana ushuhuda, na nikisema hebu nani alisikiliza kaseti zile akamsalia mtume leo asubuhi, niliona huyo hapa shekhe, njoo tupe ushuhuda mwamba, na mwingine aje atupe ushuhuda, tupe kidogo ushuhuda sala za mtume. Au ngoja nisikupe mtihani, maana mimbari hizi sisi wengine tunaziona tamu kuliko koni, lakini zinaogopesha kama huna mazoea. Mwingine nani alimsikia Sheikh Othman kuhusiana na sala ya mtume jamani? Nani mzee wetu mwingine? Mwingine yule pale, mwingine. Haya, nauliza, nani alihisi mambo yake yamefanikiwa baada ya kumswalia mtume? Mkono juu. Unaona mambo hayo? Unaona? Sallu ala alhabibi. Mtake nini Waislamu? Shekhe ile pale Mercedes Benz ile pale, swala za Mtume Muhammad. Mtume huyo. La mwisho ni hili hapa. Hadithi akhrajahu Muslim, man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Mwenyezi Mungu atakusimamia kukusaidia kama utasimama juu ya kila mwenye haja. Ukisimama tu katika kila mwenye haja, basi Mungu atakusimamia. Kila panapotolewa sadaka, mimi hupenda kuzidi ili nipate zaidi, ili nipate zaidi. Kama kuna mtu ametoa 50,000 hapa, nitamzidi. Kama kuna mtu ametoa laki, nitajitahidi nimzidi ili nizidishiwe. Imani yangu inaniambia hayo. Na mkiyafanya haya Waislamu, ushuhuda huu mdogo, na msiache. Na yangu mimi ni hayo, na baada ya hayo nasema salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.